Yo, mambo vipi bana, kama kawaida bana, tunakwambia kila siku za wiki bana, tuna make sure tunakuinspire bana, popote ulipo bana, kila siku tunaingia mitaani kuhakikisha kwamba tunakuletea information kibao in and out bana, kuhakikisha kwamba bana, popote ulipo tunakuinspire na ni inspire, na pia bagesta kwangu wana make sure wanani inspire bana. Hii ni Shampuz Media ama Shampuzy TV, lakini hapa nimefika Nakuru ambao napiga talent na wakali wengine wakali sana bana. Sijui nianza na introduction, sijui nianza na nani, sasa nianza na wewe mrefu sana. Inakuwaje bro?
Poa sana mzee.
Inakuwaje?
Nakuwa fiti sana.
Unaitwaje?
Mi naitwa jina ya usanii ama
Jina yako ama je, jina usanii?
jina ya usanii naitwa Drastic, Drastik.
Drastic.
Drastic.
Okay. Oh, that's amazing sana bro.
Mi naitwa Ill Skills. Skills ya ile ufanyikazi ya kabisa.
Ill skills. Skill.
Yeah, skills.
Eh, mko na majina zingine noma noma.
Kweli hiyo nayo tukosei kwa sababu unajua inaonyesha pia the product we are providing to the masses.
Okay.
Yeah.
What's the name of your crew, bro?
Sisi tunaitwa Block, BLOCC. Well, block inamaanisha mtaa. So sisi tumetoka mitaa like the suburbs huko chini, like you understand venye kuna kuaga huko, yeah. So we like represent.
Okay. Bro, umeniambia ni Drastic ama Drastic.
Mi naitwa Drastic, yeah. Yeah.
Hey bro, why that name? Yaani jina ni mtu alikucreatea jina ama wewe ndio ulimind tu ulipenda?
Drastic is actually an English word. Ni jina kizungu, so inamaanisha severe or something.
Oh, English word.
Yeah. So like mimi vile nakaa tu, the effect I'm about to bring on the game ni severe, severe effect. So that's why I picked the name Drastic.
Okay.
Yeah.
Are you related na huyu msanii anaitangwa aje? Ni Breeder ama Breeder LW? Ni Breeder na are you related?
Papa, we are not related.
Unamjua?
Namjua Breeder, watu wengi wameniambia hivyo, but we are not related.
You see, yeah, you people look alike. Mimi hata nimekuona nikasema ah, huyu ni Breeder amekuja Nakuru bro. Eh bro, hii Block labda ni team mlikama hapo nyinyi wote wawili ama nani alianzisha hili?
Okay, tulianza like 2 years ago. We went in the same college. So like a mutual friend alitupatanisha. Akasema these two guys wanapiga kind of like the same style. So why don't they like mash up, then make something great? So like it's been a journey.
Okay.
We've had names before Block, but sasa here we have tumejigundua, we know our style, we know tumetoka wapi. Yeah. So like tuka pick the name Block. Block is tumetoka Block, tumetoka mtaa. Sasa tumecheck our roots, tukachukua sasa ikakuwa tukai on, tukaika ikakuwa brand like a jina sasa.
Okay. Wow.
Yeah.
Bana, that's amazing sana. Mnafanya purely hip hop.
Yeah, strictly hip hop manze, strictly hip hop. Lakini you can do some other genres, lakini so long as ikuwe interactive na hip hop. Yeah.
Yani, lakini actually mnapenda yani why hip hop?
Yeah, hip hop, yeah.
Mbona mnapenda hip hop? Ama ni mna feel yani mko poa kwa hip hop ama?
Hey, kama vile ulijua jina zetu, si umesikia jina zilikuwa za kushtua shtua jina bigi bigi pale, lakini si unaona, so hip hop ni culture ambayo tulikuja tukadevelop venye tulisikia like we bond in something, so why not? Ama namna gani, why not?
Okay.
Tukasema tufanye kenye tunafanya hip hop pia, so ikakuwa hivyo.
Watu wengi kuna watu wanasemanga hip hop hailipi, unakubali?
Sikubali.
Aha.
Sikubali. Katika tuseme nini? Okay, maybe tuseme kwa sababu tuko third world, maybe for us haitakuwa inalipa as much as those first world countries yenye itakuwa inalipa.
Okay.
Generally mziki wanasema hailipi, si ndio? They used to say it, but you now see the fruits. Pole pole tu, like the likes of kina Kali, kina Empire, Kaka Empire pale. Wale ambao hata kwanza tunaangazia watu watusaidie sana na huu azimio wetu wa mziki inaitwa azimio la hip hop hii nayo.
Si Azimio la Umoja.
It's like, ni la umoja lakini la hip hop la umoja pale.
Okay. Wow, that's amazing sana.
Yeah.
Mnapata support ya kutosha, labda hip hop inapata support ya kutosha huku Nakuru?
Hapo sasa naweza weka support iko chini kabisa. It's close to none.
Okay.
Like sisi tuna like we push ourselves kupata project kama hizi. Like currently we are working with Sarakasi or tunapanda pale theater, tuna meet other rappers. Sasa tunajisaidia sisi wenyewe because hakuna msee atatusaidia. Yeah, hakuna support kabisa ya hip hop.
Okay. You guys were shooting a video, so you're shooting a video. Labda ni ngoma gani ambayo mko mnaishutia video?
Oh, hiyo ngoma ni our latest track inaitwa Pampono 1. It's Block featuring Skidas. It's about nini, like changing the perspective ya ghetto. Unajua ghetto inakuwaga associated with everything negative. So like we are showing we cannot only vent in doing crime or doing drugs, we can also vent on beats. Huh? We can also like rhyme like sick, sick animals. We can tunaweza flip on a beat too. We don't have to kwenda kupiga na tisa huko ama nini. Yeah.
Wow, that's amazing sana. Ni part gani ambayo unapenda about that song ambayo mko mnashoot?
The part ambayo We sasa saizi as venye ameelezea hapo hivyo, yeah, it's about venting on a beat, see, just taking the crime ati sijui niende niibie mtu kitu ama niende nifanye nini kitu. And then the whole video tulifanya ikiwa corporate, so it's like ilibidi tukomboe masuti, yeah? So to shoot hizo scenes zikuwe zinakaa kiofisi, so umeona, kwa sababu the whole video inahusu a corporate thing where we are discussing about this whole crimes, nini nini. Yeah, so maybe that's my best part kwa video, yeah.
Okay, wow, that's amazing sana. Breeder, huyu namwita Breeder.
Yeah.
Yeah, huyu ni Breeder tu, huyu Breeder
Bana, hii ni
Ni Drastic lakini Breeder bana, inabidi kule upate brother yako huko huko.
labda amtafute.
Bana bro, labda in case mnataka msichana anataka kufanya kuwork na nyinyi, kujoin crew yenu, mnaangalia nini?
Sisi tunaangalia first if we vibe, okay, kuja like we like feel each other. Unajua vibe lazima we feel. You can't work on something and you vibe itakuwa it won't be something, it will just be kitu kawaida tu. So we have to vibe and to like you have to like ukuwe na skills zile za rap or something, yeah.
Okay. Okay. That's amazing. On social media handles zenu mnapatikana wapi?
Maybe social media zetu tunataka tufungue inaitwa Block, Instagram, YouTube pia tuko na Block. Maybe saa personal handles ndo different. Mimi personal handle yangu ni T Dog D ya DAWG OG, yeah, T Dog OG, yeah. And hizo zingine zote YouTube Block, pia tutafungua page ingine Instagram inaitwa Block, yeah, so hapo hivyo pale.
Okay, labda unaambiaje mafans wako?
Expect more.
Okay.
Yeah, so hata sina mambo mengi, just expect more kwa sababu we're so new to this, lakini si not that new kwa sababu we have like 2-3 years in game, yeah, lakini expect more.
Okay.
Yeah, that's what I can say.
Breeder, wanakupataje labda social media handles zako na pia unawaambiaje mafans wako?
Social media yangu utanipata Instagram @drastic_j, drastic_jay, drastic_j. Yeah. Na mafans tuambia utupe support, like we need support, hip hop needs support. I know kuna watu wengi sana wa hip hop huko, kama umesema vile umesema awali hapo, hip hop inakuwa underground, like underground people no.
Sure.
Hip hop si commercial, so tunataka hao underground wakuje, then they make us commercial, then we'll feed you like good music, yeah.
Au sio? Okay, nikimaliza labda ni artist gani ambaye huwa anawa inspire?
Mimi artist ananiinspire ni Nyashinski Kenya, and maybe huko nje mtu kama Busta, Eminem, Big Sean.
Okay. Okay.
Yeah.
Bwana Skills, na wewe nani anakuinspire bro?
Kenya pia ndachukua Nyashinski na Vigeti, Johnny Vigeti. Majuu ndachukua Nas, legendary Nas.
Okay.
Pia nachukua Kanye West, lakini yule zamani controversial pia, lakini he's a genius for reals.
Ehe.
Yeah, so that guy is awesome.
Okay. Bana, thanks you bana bro, nimeshukuru Drastic bana na Skills, si ndio?
Yeah. Skill hapo sawa.
Bana nimeshukuru sana kwa time yenu bana.
Asante sana. Yeah.
Bana, one love bana bro.
One love.
Bana, make sure bana unaingia pale online bana ni Block. Uangalie pale, nitakuwa naandika social media handles zao pale in case unataka kuwa follow bana, inakuwa ni amazing sana. Lakini kabla hujatoka, hata kama ni kidogo tu mistari miwili mitatu bana, haitakuwa mbaya ama vipi?
Haitakuwa mbaya.
Haya, tuanze na nani?
Tuanze na Ubazenga hapa.
Drastic, Bazenga. Haya, si kama hiyo.
Okay, twende. Ain't nobody real these days. Everybody catfishing like they've been raised in a freaking canoe. I'm pure evil, the Pope didn't say why flat out was prepaid soon as I was seen Rome in Rome. Cause ain't nothing your preacher can do. It's why we pray on big spirits. Hunting is easy as ABC. I hit him on the D-Day, no trace can be seen. Feds go have to settle for maybe, and the judge won't have that. I pay his damn TV, here loyal. Damn that LGBT. Ironic how he the loser, but she takes the L on this one. So blame it on poor judgment. Of course I'm in. If it leads to body dumping, don't mention it. Drastic.
Drastic. Yeah. I'm all about chemistry, mix all the powder, I'm get all this green like I'm chemistry. I came from the trenches, I plugged all the products, but none of these niggas compare to me. I start from the bottom, I plugged all the guala, I had to get straight with my chemistry. This motherfuckers can't even talk to me. Now this motherfuckers can't even talk to me. Yeah, my mama on her knees, she pray for me. Every day of her life, she pray for me. So I could tell that she crying all day for free. I ain't pull up to the booth all day for free. Spitting on stir fire all day, I'm lit. You can tell that I'm a soldier with the cavalry. Once I pull up to your city, you just fuck for real, boy. You can sprinkle hold on, I'm trying to switch up the game. I told these motherfuckers that I ain't here for the fame. You can play me all day once you hear my name. T-Dog's not a name, nigga, that is a wave. Whoa. I spit it fire for real. I be getting confirmation like I'm Pharrell Williams, and now I need the nomination. Shout out Calligraph, I smoke my grams, nigga, like I speak for ramps. Shout out.